Pengo katika mali zako. Ni kweli kabisa, sadaka inayomgusa Mungu ni ile ambayo inaacha nafasi, inaacha pengo katika mali zako. Yaani baada ya kutoa unaona mahali ulipotoa au mali hiyo haipo, imeachwa ipako wazi kwa sababu umeitoa kuwa sadaka. Hata hivyo, Biblia inasema utoaji wa kweli ni kujitoa nafsi yako kwanza kwa Mungu kama dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, kama tulivyosoma katika maneno yetu ya msingi katika kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Mungu anaisema sadaka ya kweli ni ile ya kujitoa nafsi yako kwanza kwa Mungu kama dhabihu takatifu. Unaitoaje nafsi yako? Kwamba najiua ndio naitoa nafsi yangu kwa Mungu? Mwandishi wa maneno haya hana maana hiyo, ana maana kuitoa nafsi yako ni kujikana, ni kuyaacha mazuri mengi ya dunia yanayovuta sana, yanayokuvuta kufanya hiki na kile, kuyaacha hayo yote, hata kama yanakupendeza macho, yanakupendeza moyo, yanakupendeza kuyafanya, lakini Biblia inakutaka uyaache hayo yote na kujitoa kuwa dhabihu kwa Mungu. Unajidhabihu wewe mwenyewe kwa Mungu. Mungu, mimi ni wa kwako, nitafanya vile upendavyo, nitaenda pale ambapo wewe utakavyo, na wala si nafsi yangu itakavyo. Ndiyo maana yake ya kujitoa nafsi yako kwanza kwa Mungu, kumtambua Mungu kwamba ndiye Bwana wa vyote, kumpa yeye maisha yako. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema hivyo, kumpa Mungu maisha yako akuongoze. Hiyo ndio sadaka kubwa ambayo Mungu anaitaka. Yeye mwenyewe ametoa sadaka kama hiyo ya kwanza ya kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu. Na sisi itikio letu, kama Mungu amemtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu, itikio hapo ni sisi kutoa nafsi zetu kwa ajili yake. Haleluya! Ndicho Mungu ambacho anakitaka kutoka kwetu. Anasema hiyo ndiyo dhabihu takatifu na ya kumpendeza yeye. Anafurahishwa sana na sadaka ya namna hiyo. Mungu anategemea tutoe nafsi, roho na miili yetu kama sehemu ya sadaka kwa Mungu. Itasaidia nini kama utajitoa kwa ulimwengu, ukafanya yote kwa ulimwengu na kufanya viungo vyako kuwa silaha kwa ulimwengu? Itasaidia nini? Kwa sababu tunajua ulimwengu ni wa hapa hapa, ulimwengu mwisho wake ni hapa hapa. Hata kama tutajitoa sana huko kwa ulimwengu, lakini Mungu anasema itatusaidia nini? Kwa sababu maisha ya kujitoa ni mafupi, ni hapa hapa ulimwenguni. Lakini tunaposema au Biblia inapotufundisha kutoa kwa Bwana ni ili tuje tuupate uzima wa milele. Na hilo ndio tarajio la kila Mkristo, si kwamba tuishi tu hapa tukifa basi. Mkristo yoyote anafahamu baada ya maisha haya kuna maisha mengine, kuna ulimwengu ujao. Mkristo yoyote anafahamu. Sijui kama kuna Mkristo yuko hapa hajui kwamba baada ya maisha haya kuna maisha yajayo. Tunafahamu wote. Sasa tutafikaje kwenye hayo maisha yajayo? Tofauti yake ndio hiyo. Mungu anatutaka sisi kujitoa kuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Hicho ndo anachokitaka. Tukijitoa kuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana kwanza, huo uzima wa milele ni haki yetu. Haleluya! Ni haki yetu, wala sio kitu cha kukidai. Mwili wako, nafsi yako na roho yako toa kwa Bwana kama dhabihu takatifu. Nimeandaa vipengele vingi kama sadaka inanena, toa sadaka yako kwa imani, usitoe kwa manunguniko. Aina za sadaka, nimeandaa fungu la kumi, nadhiri, mavuno kama tulionayo leo, lakini pia shukrani. Usitoe sadaka yako kwenye madhabahu ya miungu mingine. Nimeandaa mkumbushe Mungu kuhusu ahadi zake, nawe utapewa. Lakini hayo yote leo sitayasema. Nitasema jambo moja tu kwa habari ya sadaka inanena. Hapa nataka tukumbushane tu jambo hilo na nitakuwa nimemaliza. Sadaka yako inaweza kunena vyema mbele za Bwana.
Ikawa ukumbusho wa yale uliyoomba kwa Mungu. Lakini vile vile sadaka yako inaweza kunena vibaya. Bwana asifiwe. Safira au Kaini, sadaka yake ilinena vibaya. Si alitoa sadaka, si kwamba hakutoa, lakini sadaka yake ilinena vibaya. Lakini sadaka iliyonena vyema kwa watu hawa wawili, Kaini na Abili, Abili sadaka yake ilinena vyema kwa Bwana. Sadaka yako inaweza kunena mema mbele za Mungu, ikawa ukumbusho na yale unayoyaomba kwa Mungu. Sadaka kwa kweli haiwezi kunyamaza hata kidogo. Sadaka haiwezi kunyamaza hata kidogo. Ni vile mfumo wetu hatuna utaratibu sana wa kutoa shuhuda, lakini ukiwapa shuhuda watu wachache wangeweza kukwambia namna gani sadaka imekuwa ukombozi kwa ajili ya maisha yake. Sadaka imeweza kujibu na kutenda na kutenda na kutenda kwa ajili ya maisha yake. Na kidogo tu ninachoweza kusema, jaribu uone. Waswahili wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Usipoingia kucheza huwezi kujua hiyo ngoma ina uzuri kiasi gani. Utabaki tu kusema sadaka, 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 lakini haujawahi kujaribu sadaka ya kugusa moyo wa Mungu, hujawahi kujaribu. Kwa hiyo huwezi kujua. Hata watu wengine wakishuhudia utakuwa huelewi. Lakini kitu ambacho nachotaka kukushawishi Jumapili ya leo, ukitaka kujua uondo wa ngoma, ingia ucheze. Kornelio tuliona sadaka yake ilivyonena. Tunaweza kumsoma huyu mtu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa 4. Matendo ya Mitume, hiyo nitasoma. Nitawasoma watu wawili, Kornelio pamoja na Dorcas. Sura ya 10 Matendo mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenzetu, ni mtu kama sisi, alitoa sadaka na sadaka zake yeye alisikia kabisa malaika anamwambia sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sadaka zetu tunazozitoa zinanena, tunaweka ukumbusho mbele za Mungu, na Mungu anajibu na kushughulika na yale ya kwetu hata tunapomkumbusha kwa habari ya sadaka. Lakini mtu wa mwisho ambaye ningependa tumuangalie pia ni Dorcas. Katika kitabu hiko hiko cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36, Dorcas naye sadaka yake ilinena. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 41. Na mwanafunzi mmoja aliyekuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matunda mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile aliugua akafa. Hata walipokwisha kuoshwa, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu gorofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyeshea zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa Pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inanena. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anamtumikia Mungu, amejitoa sana kwa kazi ya Mungu, amefanya mengi kwa ajili ya kazi ya Mungu, na alipokufa watu waliendelea kumlilia sana, wakikumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa akiwatunza wajane. Walilia sana, walilia sana, walimlilia Mungu sana. Na hata alipofika Petro wakamwambia yale ambayo huyu Dorcas mtumishi wa Mungu aliyoyafanya. Ndipo Petro alipoenda kumwombea, na hakika Dorcas Mungu akamuongezea miaka, akamrudishia uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inanena. Tumewaona hayo hawa, lakini tumewaona wengi katika maisha ya kawaida wamepita sehemu ngumu sana, lakini tulipomwambia Mungu na kumkumbusha Mungu kwa habari ya sadaka zao ambazo wamekuwa wakizitoa, tukawaita na majina yao, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu amekumbuka, ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa ndugu zangu, kitu ambacho leo nimependa kuambia Jumapili ya leo, ikiwa ni siku ya hitimisho la siku kuu yetu hii ya mavuno. Mavuno ni sadaka. Mavuno ni sadaka, ni sehemu kati ya sadaka nyingi ambazo tuko nazo, na hii ni sadaka. Toa kwa moyo, toa kwa moyo wako wote, bila kuhofia, bila kujali, bila manung'uniko. Toa kwa moyo wa kupenda. Mungu atashughulika na maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye hivyo tunapomtolea wala havitumii. Hatutoi sadaka kwa ajili yake, tunatoa sadaka kwa ajili yetu wenyewe. Sijui kama nimeeleweka. Hatutoi sadaka kwa ajili ya Mungu, tunatoa sadaka kwa ajili yetu mwenyewe. Mungu anasema katika ile Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana pamoja na sisi, si ndio wapendwa? Na mali tulizo nazo zote ni mali yake. Kwa hiyo hana shida. Mungu yeye sio maskini, Mungu yeye sio ombaomba. Lakini tukumbuke tunatoa kwa ajili ya ufungulivu wa maisha yetu, tunatoa kwa ajili ya kubarikiwa kwetu, tunatoa kwa ajili ya kuvuka kwetu, tunatoa kwa ajili ya kupona kwetu. Unachotoa ona ni kwa ajili yangu, ninatoa kwa ajili yangu mwenyewe, ninatoa kwa ajili yangu. Mungu anitendee, Mungu anifungulie njia, Mungu anibariki. Tunakumbuka historia ambayo ya muda mrefu na tunaisema mara nyingi ya Ibrahim. Mungu alishindwa kumbariki Ibrahim? Alikuwa ashindwi, alikuwa anaweza kumbariki hata bila kutoa sadaka, lakini Mungu hapo ndipo ambapo alipoweka baraka zetu kwenye sadaka, akamwambia nitolee mwanao Isaka. Na alipomtoa, Mungu alipoona moyo wake wa kutoa, akaruhusu, akaachilia sadaka. Yeye mwenyewe Mungu akawa mtumishi kwa Ibrahim, akamtumikia, akamletea sadaka ya kutoa mbele za Mungu. Kwa hiyo na sisi tujifunze kugusa moyo wa Mungu, kumtolea Mungu, kumhudumia Mungu, ili Mungu na yeye afungulie milango ya mbinguni kwa ajili yetu. Hapa niliandaa kila sadaka na kila sadaka na baraka na ahadi zake. Kiukweli kila sadaka ina ahadi yake, kila sadaka ina baraka zake, lakini kama nilivyosema nitaishia hapo. Mkumbushe Mungu kuhusu ahadi zake, nawe utapokea. Haleluya. Unapomtolea Mungu, mkumbushe Mungu kuhusu ahadi zake, nawe utapokea. Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie na kutuwezesha, kutukumbusha, kwa sababu ni mahali pazuri lakini ni pagumu sana kwa utoaji. Na ukivuka au ukishinda hapo, wewe umevuka kabisa. Adui ametuwekea mitego, kweli tunaijua, lakini anatukumbusha kila wakati, wewe ukumbuki lile, ukumbuki una moja, ukumbuki una mbili. Lakini Ibrahim naye angeweza kusema, mbona sina mtoto mwingine, kwa nini nimtoe? Alimwangalia Mungu tu, akuangalia kingine. Haleluya. Na unapotoa kwa ajili ya Bwana, muangalie Mungu Peke yake bila kuangalia kingine, na hapo utashinda. Mbele